Ukawa unaona kwa namna moja au nyingine kidole chake hicho hapo ambacho sasa hivi kinaelekea kuoza na kipo nadhani level fulani hivi ambayo ukiangalia utamwonea huruma mama yetu hapa, namna ambavyo anapitia mazito ambayo sio ya kawaida. Nikukumbushe kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Tunaendelea kupiga story uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nataka ufahamu zaidi. Msiba baada ya kuisha, maisha yenu yalikuwaje?
Basi msiba baada ya kuisha, maisha yaliendelea kuwa tu mazuri, yalizidi ya pale. Baba alikuwa na gari moja akaongeza gari kama tatu. Umeona? Sasa ikaenda baada ya kufa yule mtoto akanunua gari hiyo. Sasa kumbe yule, kumbuka ile pete, baada ya mimi kuichukua nikaivaa pale, kulikuwa na makosa yaliyofanyika,
Na hakukwambia?
hakuniambia. Umeona? Kumbe kulikuwa na makosa ambayo yaliyofanyika. Umeona? Alivyokufa mtoto. Kwa hiyo kama vile vitu vyake yale makosa ya hapa kwenye kidole, ile pete ya kwenye kidole akawa yamenani kidogo tu, akawa anaendelea na maisha yake.
Yamepoa.
Yamepoa kidogo, akawa anaendelea na maisha yake. Sasa ikaja katika masharti yake. Kwa hiyo yeye kuna masharti mengine aligaiwa. Kwa hiyo aliambiwa kama ile pete niliivigaza mimi vidoleni, mimi ipo siku mkono wangu, alimwambiwa kabisa mkono mke wako mkono utapata hitilafu. Umeona? Akakuna waisi alikubaliana naye, alikubaliana nao wenyewe watu wake. Mimi siwajui, anawajua yeye mwenyewe.
Wachawi.
Wachawi ni ushirikina. Umeona? Basi alivyotoka pale akaja ile pete sasa, kumbe baada mimi kuivua, alivyopata alivyonunua magari na ule mtoto alivyofariki, akaja akaanza kufilisika, mali zikaanza kufilisika. Yani
Manake napenda nifahamu kwanza, hizo mali alikaa nazo muda gani mpaka zikaanza kuharibika? Yaani mlikuwa mmesha enjoy muda gani?
ya tumeenjoy chini. Yani kumbuka kule tuko na miaka 3, huku tuna miaka 3, kama miaka 6. Mambo akaja akaanza kuharibika. Baada ya mtoto kashakufa. Na ile pete kumbuka mimi nilishaivaa kidoleni. Kwa hiyo ile pete kwanza kumbuka hakutakiwa masharti mengine, hakutakiwa aivue ile pete katika masharti yake. Ilibidi ile pete akae nayo, yani asiivue. Umeona? Kwa hiyo kama ni Wakristo, yani sijui sasa kama yale masharti aliyokubali yeye, kwa mfano kama angepata tatizo yeye labda akafariki, kwa sababu sisi Waislamu hawazikwi na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa si ingekuwaje? Bora Wakristo utasema wanaenda navyo vitu vya kawaida. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sasa alivyotoka pale sasa baada ya kufa yule mtoto, maisha yalivyokuwa hivyo, akaja maisha akaanza, yani akaanza kufilisika vitu kidogo kidogo. Umeona kidogo vidogo vikaanza kufilisika. Mara ukimwambia gari mimi nauza. Unauza kwa nini? Hapana, sielewi mimi, ngoja tu nianze kuuza vitu vyangu. Mume wangu, unauza kwa mpangilio gani au kuna kitu gani kimekukumba mpaka unauza hivi vitu na umevipatia tabu kwa shida? Kwa nini hivi vitu unakuja unataka uviuze ghafla tu? Akaniambia wewe yani huwezi ukajua kitu. Kuna vitu ambavyo mimi nimevikosea. Umeona? Je, naomba uniambie hivyo vitu umevikosea mume wangu, unadaiwa? Au hivi vitu labda ulifanya issue, labda umekamatwa, au hivi vitu vipi? Akasema yani wewe upasi kujua, wewe utakuja kujua tu, wewe kaa kimya, acha kama vilivyo.
Napenda kwanza kuna kitu nifahamu. Baada ya ile pete kumrudishia, yani wewe ulivyomrudishia ile pete, aliipeleka wapi? Alivaa tena au kuna namna alifanya au ilikuwaje?
Ile pete sasa, kumbuka yeye alishatoa maamuzi. Naona yule walimwambia kwamba ukishaivua uitaki tena wewe kuvaa. Kwa hiyo baadhi ya mambo yako yatakuja, yatafanyaje? Utashuka kidogo kidogo. Kwa sababu wewe alikutakiwa ile pete aivue kuiweka chini kwenye.
Kwa ulivyomrudishia alipeleka wapi? Alitupa?
Sasa nilivyomrudishia mimi sijajua aliiweka wapi, kama kwenye pochi yake, sikumchunguza mimi tena kumfuatilia. Umeona? Yeye he. Kwa sasa vitu vilivyokuwa, yani ile pete nilivyompa mimi, vitu vianza kushuka. Umeona? Sasa yeye huku vitu vinashuka, maisha yanaenda, yani maisha tuliokuwa nayo yanashuka, yanazidi kwenda chini, yanazidi kufilisika. Sasa na mimi hiki kidole unachokiona hiki
Mtazamaji nadhani unakiona vizuri.
ghafla kwanza kikaa kama kinakufa ganzi, mtangazaji. Kinakufa ganzi kidole. Kufa ganzi kikatunga kama sehemu kama kina usaa fulani, kijipu, unajua kijipu kile kinapoanza. Umeona? Basi kile kijipu kinavuta, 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 kinavuta.
Nikaenda mimi hospitali, kwenda hospitali wakaniambiaje iko kidole kimekuja, nikamwambia mimi ghafla tu hiki kidole kikaanza tu kuniuma. Kwa hiyo hata sielewi ni tatizo nini. Umeona? Wakasema basi tukupasue. Nikapasua, nikasema bwana kama kinaonekana kigumu kigumu lakini kina maumivu ndani.
Sawa. Wakati unaenda hospitali, mume wako alikuwa anazungumziaje kuhusu hali hiyo ya kidole?
Aliniambiaje? Mimi nikamwambia mume wangu naona hiki kidole nilivyovaa pete naona tumekaa baada ya mwezi mmoja lakini kidole nashangaa kinapata maumivu. Kwanza sio kidole tu mtangazaji, mkono wote unaona saa nyingine unakufa ganzi. Wote unakufa ganzi kama unataka kuparalyze fulani hivyo.
Kama unataka kupona
Umeona? Lakini sasa ndo unachukua una mafuta tumishi tumishi na paka paka, wengine wananishauri paka paka mafuta. Umeona? Sasa huku unakuja huku kuna beba paka hiki kidole. Umeona? Sasa hapa ndo kuna kitu kama kimetokeza hapa. Ehe. Ndo kabidi akaniambia tunaenda hospitali. Umeona? Mimi kabidi niende hospitali. Kwenda hospitali kabidi wanipasue. Wanipasue akatoka funyu. Funza.
mdudu.
Mdudu akaniambia wakaniuliza madaktari, kwani dada chanzo hiki kidole ni nini? Kaambia kwa kweli mimi sijui daktari. Huu mkono tu naona unaniuma kuanzia huku na hivyo hapa ndio hivyo unaona kama hivi kulivimba, kwa hiyo ndio hivyo. Sasa si itakuwa nini, wenyewe wanajua wao, wameongea ongea wenyewe mambo yao, kila mtu na kazi yake. Wakanipasua, akatoka funyo. Alivyotoka funyo wakanisafisha, wakanifunga kama hivi unavyoona. Wakaniambiaje nenda alafu urudi siku nyingine, nenda tukusafishe tukuangalia na nini na maendeleo yako. Basi mimi nikakaa. Kukaa sasa siku
Huyu mume wako anakwambiaje sasa yote haya yanaendelea?
mume wangu yeye ananiambia tu vumilia. Sasa na yeye huku kashadata ujue. Kashadata mali zake zinazidi kuteketea, utajiri ule wote unaisha. Umenielewa?
Hapo kwenye utajiri, kitu gani ambacho mume wako alikiuza kikakuuma ukasema kama mpaka na hicho nakiuza basi sisi tunarudi tena kwenye umaskini wa awali?
Aliuza gari. Alienda paka kwenye nyumba akataka kuuza. Umeona? Kwa hiyo alikuwa yule vitu anauza kidogo kidogo. Umenielewa mtangazaji? Kauza gari mimi mpaka nikaumia. Kwanza kumbuka kwa haraka haraka akawa kule Kariakoo kote hana duka, duka aliniambia limekufa. Umeona? Akaja akauza magari, alikuwa na magari hayo matatu. Akaja akauza. Akaniambiaje sasa mimi kuna hangaika mkono nataka hii nyumba naye tuiuze. Umeona? Kumbuka hapo tunaiuza tuna maelewano lakini bado tukawa tuna ugomvi. Kwa nini ile pete mimi niliingiza kidoleni? Ugomvi ulikuwepo upo. Umeona? Basi nikamwambia kwa nini unataka kuuza? Mimi unaona kama hivi sasa maisha yako wewe ushakuwa sasa hivi tunarudi kwenye hali yetu ya kawaida. Hivyo unataka uuze vitu kwa haraka haraka. Unajua alichoka, yani alichoka. Yaani katika vitu vyake vya thamani kilichobakia ni nyumba tu. Nyumba tu.
Kwa hiyo maana yake mali ambazo alikuwa amezipata zilipotea, mtoto.
Yaani mtangazaji, mtoto alipotea, mali zilipotea. Umeona? Sasa tukaenda mimi huku nahangaikia mkono, nikasema huu mkono mimi siuelewi, au nikamuuliza mume wangu au pete ile niliyokuwa nimeitaka nilovaa. Akaniambiaje? Ndio utajua wewe sasa. Si unapenda vitu kuvaa vaa, shauri lako utajua mwenyewe. Mimi hiyo haihusiani. Utajua wewe.
Pete ambayo ulivaa tuseme ndio iliyokusababishia matatizo yote haya. Unahisi ulivaa nini? Ulivaa jini? Ulivaa vitu vya kishirikina? Ulivaa kitu ambacho kilimsababishia utajiri? Unahisi ulivaa nini au mlikiingiza nini kwenye mwili wako?
Yaani mimi nahisi mtangazaji lile sio ni jini. Yaani mimi nahisi lile ni jini mume wangu alikuwa anatembea nalo, alikuwa analiona mimi, ndio maana likopo linang'aa sana. Lile ni shetani. Umeona? Kwa sababu nilivyovaa mimi kwanza mtangazaji, mimi nilivyovaa ujue nilipata kama shock, yani kama mkono ulikuwa unafanya tititi kama unaona umeme ukiushika vile ukinini ukipiga umeme.
Piga show.
Ndio nilivyovaa vile. Sasa kwa mimi kwa upe wangu, kwa sababu kile kitu nilikuwa na shauku nacho, afu nakipenda, sikuelewa chochote kwa haraka haraka. Nikaona ni kawaida tu. Ehe.
Kwa haraka haraka baada ya kidole hakijawa hivi, ulifikiria mume wako amekosea wapi? Kwa sababu matatizo ya kuuza mali yalikuwa ameshaanza. Ulifikiria labda yani ulikuwa umeshashtukia kwamba hizi mali za kishirikina, ulifikiria labda hela alikopa, ulifikiria nini ile kibinadamu kama mama ambaye pengine unampenda mume wako na unapenda ndoa yako iwe na mafanikio?
Mimi kwa haraka haraka nilichokifikiria ni ushirikina ndio uliokuwepo.
Kwa sababu kwa haraka haraka hata kama rafiki yako yoyote hawezi akamtoa mtu akamuinua. Ndio mtu anakuinua kwa sababu mnatokana mlivyoshibana. Hawezi akakuinua kwa haraka haraka vile, hapana. Umeona? Na yule mimi baada ya kwenda mambo alivyozidi kuwa magumu, ikabidi mimi nimbane mtangazaji, ndo ninakuja kufunguka. Alikuja alinifungukia vyote. Umeona? Mimi ndo nilipokuja kuchoka. Kwa sababu paka alivyokuja kuuza nyumba nikamwambia sio kweli. Hii kuna vitu. Kwanza alichoniambia, kumbuka hapo paka anauza nyumba kuna ugomvi ndani uliokuwepo, kwa sababu nikamwambia hivi vitu ulivipataje wewe? Na kumbuka mimi akili yangu ilivyokuja kufunguka nikamwambia mtoto amefariki. Umeona? Maisha haya wewe ilikuwaje paka mtoto kafariki na hivi inaonekana wewe utajiri wako kuna vitu vilivyokuwepo. Sasa kaniambia wewe kama hutaki wewe acha, nenda kaangalia maisha yako. Mbona kati vilivyokuwepo ulikuwepo ujaji sana. Sasa hivi vimeteketea tulivyofilisika, ndio nataka kujaji ujue tatizo ni nini? Mbona kipindi kile ulikuwepo uongei sana?
Sawa. Hapo hapo napenda mtazamaji nisimchoshe, lakini pia na hali yako naona sio nzuri, napenda tumalizie mwishoni ili tuweze kujua kitu gani ambacho kipo katikati. Baada ya yeye kukufungukia ukajua hali halisi, ulimshauri nini? Kwa sababu mwisho wa siku wewe hali yako inazidi kuwa hivi, lakini yeye pia amefilisika na matatizo mengine yanaendelea kama hivyo. Ulimshauri vipi akaombe msamaha kwa mganga wake ambako alienda huko? Ulimshauri akabadilishwe masharti? Ulimshauri muokoke? Kitu gani ambacho ulimshauri kama mama ambaye?
Sikiliza, mimi kama mimi kwanza ningekuwa najua tangia kipindi hicho nisingekaa naye. Halafu chengine nilichomwambia, wewe endelea na mambo yako ya kishetani. Kumbuka mtoto wangu akashafariki. Umenielewa? Mali hauna. Umeona? Kumbe wewe ulikuwa unatumia ushirikina. Kwa nini usingevuta subira usubiri Mwenyezi Mungu, kama angekujalia ungepata utajiri ambao alokupa Mwenyezi Mungu uliojaliwa nao kuliko kupita hizo njia. Kwa hiyo haina budi mimi naye tukaendelea kuishi. Kumbuka mtoto wangu hayupo, kuna raha gani? Kuna maisha bila mtoto? Hata kama tukizaa tena tuna uwezo wa kupata mimba tena nyingine ya kupata mtoto. Kumbuka kubeba mimba miezi 9 sio masiara. Yule nilishakuwa sasa hivi ningekuwa mkubwa, kashakuwa mbaba au labda kijana mkubwa anajitegemea. Unaona?
Kwa hiyo umemwacha
Nimeachana naye, nimeona haina muhimu. Umeona?
baada ya kufilisika, ukamwacha.
Nimeachana naye na baada kufilisika na baada alingeniambia, kwa sababu hata kama angefilisika lakini angekuwepo hajaniambia maisha yoyote yalotokea na kilichotokea, tungeendelea kuishi, kwa sababu mimi nilimkuta na vile alivyokuwa. Si nilimkuta na hali yake ya chini. Kwa hiyo ningeendelea kuwa na hali yetu ile ile ya chini. Lakini alivyoniambia mambo aliyoyafanya, alivyokiri pale paka mimi napata shida mkono wangu, nikasema basi haina shida. Umeona? Akaniambia je, wewe kama vipi basi sawa, wewe endelea kupambana na mkono wako, wewe mimi niachana na mimi. Umeona? Kashanifungukia. Basi ikabidi mimi ndio niendelee na kupambana na huo mkono, sijajua hatima yake. Ila najaribu kwenda makanisani, ila kwa waganga kienyeji sijaenda. Na
Hapo hapo kuna kitu hapo nataka nifahamu. Ujue ukimwambia mtazamaji kwamba baada ya mume wako kufilisika, licha ya kuwa na matatizo yake na matatizo yameshatokea na ndoa tunafahamu zina vitu vingi, hayo yako huenda ni madogo, yani mtazamaji anayesikiliza pale sasa hivi inawezekana matatizo yake haya akikwambia wewe unakufa leo, lakini wewe tatizo tu dogo na amekwambia ukweli, umeamua kumwacha. Napenda nifahamu, ulikuwa unampenda kweli ama ulikuwa humpendi kwa namna?
mimi nilikuwa nampenda, kwa nini simpende?
Kitu gani ambacho kinafanya muache ikiwa amekosea kibinadamu?
Angenishauri kabla ya kufanya, angenishauri kama yeye na yeye alikuwa ananipenda, mimi nampenda, angenishauri mke wangu, nataka nifanye 1 2 3, anisikilize mimi nitasemaje au nitampa ushauri gani? Kwa nini yeye kakurupuka? Na akamtoa paka mtoto, kwa nini? Je, no, mtangazaji niendelee tena kukaa naye? Je, nikishakuja kuzaa mtoto mwingine kwa mfano, afu je akirudia vile vile, sitakuwepo mchezo wenyewe huo huo?
Si mnaingia kwenye makubaliano kwamba sasa hivi sitaki ufanye huo ujinga.
Hapana, mimi kwangu sio kweli. Hata jamii, yani hata familia yangu itaniona mimi mpumbavu.
Sasa hii ulivaa pete ambayo ni maagano yake ya kishirikina ambayo alichukua huko alikochukua, na sasa hivi hali ya kidole inakuwa hivi ambavyo inaendelea. Mkono pia kama mnavyosema unataka na wenyewe kupooza. Kifupi hali yako inazidi kuwa mbaya. Unahisi wa kukuponya ni nani? Ni yeye kwamba mrudi kwa mganga akakusaidie, ama unahisi kuna namna utafanya wewe mwenyewe ukawa sawa?
Mimi nitaenda kwa wachungaji, nitahangaika kwa wachungaji yote mpaka nitapata mwafaka. Na yupo mchungaji sehemu, na nitaenda na ataniponya na nitafanikiwa na ushetani wote atautoa, naamini hivyo.
Sasa hivi umeondoka, ikitokea labda leo mimi na wewe tunavyozungumza, yeye yupo kwa mtaalamu wake huyo ambako alienda akamwambia bwana, ili mke wako aweze kuwa sawa arudi kwenye hali yake, basi inabidi mrudiane naye, ila nitawapa utaratibu ama masharti mengine na yeye atakuwa yuko sawa. Upo tayari kurudi kwenye maisha yake?
Hapana, sipo tayari kusema ukweli mtangazaji, siko tayari. Yeye ataendelea na ushetani wake, mimi nitaendelea na Mungu, nitaendelea na Mungu wangu. Kwa hiyo sitokuwa tayari kwa chochote, hata kwa masharti yoyote, aje amwambie chochote, siwezi kukubali.
Wakati ambao mafanikio yanakuja kwenye maisha yenu, mume wako alibadilika kwa vitu gani? Yaani vitu gani vilibadilika ukasema huyu mume wangu sio yule wa zamani?
Hapa alikuwa amebadilika, lakini sio kiasi kikubwa. Alikuwa anatoka anaenda sehemu za starehe, anawasha gari, anaondoka. Saa nyingine anakuta wewe umelala, anambia mimi natoka naenda sehemu fulani. Umeona? Kuna nini wewe? Yani ndio hivyo kama wanaume, ujue mwanamume kama mwanamume bwana, kukufungukia jambo vigumu sana. Kwa hiyo hata kama alikuwa na mambo yako lazima yeye atasingizia anaenda kufanya kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo anaenda, utakuta anarudi alfajiri, anapiga honi, nani anamfungulia, wagetini, anaingia ndani, basi maisha yanaendelea. Kwa kuwa wanawake sisi ndio hivyo, ukishawekwa ndani wewe tena unabidi ukubaliane na yote. Kwa hiyo alikuwa ninakubali utii masharti. Umeona? Kwa hiyo mimi niko si, yani ndio hivyo, akiondoka akirudi hivyo alibadilika sasa. Sasa unajua hela bwana inambadilisha mtu, asikwambie mtu mtangazaji. Mtu utakuwa naye na shida, lakini akitapopata hela lazima kuna vitu ambavyo atavyovifanya. Yaani yeye ataona anafanya kwako vizuri, kwako utakuwa na furaha, lakini wewe kwako vinakukwaza. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo akawa anafanya, kuna vitu anavifanya, lakini mtu ndio hivyo, hata ukijaribu kumwambia akusikilizi, yani sira na dharau, wewe utafanya nini afu mimi ndio nishakuwa na hela, umeona? Hivyo.
Hauna mtoto, hauna mume, hauna maisha mazuri. Sasa hivi ukitaka ukiwa sawa sasa, maana yake always tunaamini utapona. Ukiwa sawa, ukitaka uingie kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na mwanaume, utakuwa unaangalia vigezo gani ili usirudie makosa ambayo umeyafanya?
Da, mtangazaji, sio nikwambieje.
Au maskini au yani
Yaani nikisema awe maskini anaweza ndo akapata visawishi akakutana na marafiki, kwa sababu sasa hivi visawishi vingi sana yani. Yaani hivyo. Na yani maisha ya sasa hivi tuliokuwepo nayo, watu wanataka kupata haraka haraka bila subira.
maisha yanatuchosha.
Umeona sasa watu wanachoka ile ile paka Mungu akubariki akujalie, watu wanachoka. Wanataka ile maisha yani hivyo, yani kashatajirika na hela. Sasa ndio ushangae huyu, tushangae jamani, huyu hela hizi kapata wapi jamani? Tuwe makini. Tuwe makini sana Watanzania.
Wewe utaangalia kigezo gani sasa?
Mimi si nikwambia nilomkuta na mali yake alokuwa kashapata, yani hata sijui nitoe comment gani hapa. Baki naweza nikamkuta yule alokuwa amechoka, nasema nitamchukua kabisa alochoka kabisa, afu baadaye akanikuta kama alonikuta. Umeona? Naweza sijui nimchukue ile alomkuta ashakuwa na maisha yake, sijui kayatafutaje.
Sawa. Ikitokea mkono wako umesema kuna misaada yako ambayo inaweza ikatokea, I mean haijatokea, lakini tunatarajia. Lakini kuna kwenye matarajio kuna kupata ama kukosa. Ikitokea imeshindikana, pole sana. Ikitokea imeshindikana, utarudi kwa mume wako akapambane kama ambavyo amekuharibia au utafanya? Yaani ikitokea sasa imeshindikana na hali inazidi kuwa mbaya.
Amna, yeye kawezaje, wengine watashindwaje? Haiwezi kushindikana. Mwenyezi Mungu atanijalia na nitapona tu kwa njia iliyokuwa halali, sio kwa njia ya ushetani.
Kuhusu mtoto alikwambia kwamba ni yeye ndo aliyesababisha akafariki?
Ndio hicho mimi kilichonikwaza kikubwa, kwamba mtoto yule aligaiwa masharti ya uwe mtoto wake. Kwa hiyo yeye kutokana na hali alikuwa anaishi akasema sawa, na mwenzake alifanya hivyo, yani alikopita yeye, alikopita mwenzake ndio alikopita yeye. Sasa yeye kosa lake kuiacha ile pete ndio imepitia vikwazo vyote hivyo.
Okay. Sawa. Ingekuwa wewe alikushirikisha tangu mwanzo kama ambavyo unataka awe anakushirikisha, ingawa hakufanya hivyo. Ingekuwa alikushirikisha tangu mwanzo kabla hajafanya haya makosa yote ambayo ameyafanya, ungemshauri nini?
Mimi ningemshauri achane na hivyo vitu. Mungu hapendi. Maisha yapo, maisha mazuri yapo, ila Pambana inavyotakiwa kihalali, usitake maisha ya kishetani, kwa sababu hayo maisha ya kishetani hayo. Ehe. Pambana kihalali, Mwenyezi Mungu atakujalia na utafanikiwa, na maisha mengine yanaendelea, na starehe zipo na utajiri upo. Omba Mungu hivyo. Waache mambo ya ufilimasoni, ushirikina, achane nayo, hayana maana, kwa sababu unagaiwa masharti. Masharti yale ukishakuja kuyakosea unafilisika kama hivyo, unakuwa unarudi, yani unachoka kama breki ya milambo.
Mtoto alikuwa na miaka mingapi?
Mtoto alikuwa kama mwenye miaka 15 hivi.
Kubwa.
Mkubwa kabisa yani.
Poleni sana. Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Pole, Mungu atakujali, utakuwa sawa, kwa sababu tunafahamu siku zote matatizo yanakuja mtu kumuimarisha, na hili pia na imani litakuimarisha, na baadaye huko mbele utakuwa imara zaidi ya hivi ambavyo upo sasa.
Sawa, nashukuru Mungu, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie swala hili, mkono wangu upone, niendelee na maisha yangu kama ya zamani, nijue napambana vipi. Ila nina ushauri jamani, tutafuteni mali kihalali, tusikimbilie maisha ya haraka haraka.
Hapo hapo kwenye ushauri, kuna wanawake wengi wanapenda wanaume wenye mafanikio makubwa pasina kujua kwamba yale mafanikio wameyatoa wapi. Unatamani kuambia nini hawa watoto 2000?
Napenda kuambia wanawake wenzangu, jamani, tusipende maisha ya haraka haraka. Tuvute subira, japo inachelewa sana, lakini maisha ya haraka haraka yanakuja yanatugharimu. Je, unaweza mwenyewe ukapata shida, mtoto wako akapata shida, kama hivyo mtoto akatolewa kiushirikina. Kwa hiyo nawaomba tuwe makini sana na hili swala.
Nashukuru sana.
Asante.
Pole sana, utakuwa sawa mama yetu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nahisi atanifanyia wepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu. Kama wale haliwaweza kuwa nini wakafanikiwa, na mimi atanisaidia, nitafanikiwa na nitapona vizuri tu, nitaendelea na maisha yangu ya siku zote, nitapambana tena.